Kwenye sehemu mbili, analeta balance kwenye kuzuia, analeta balance kwenye kushambulia. Ni Duke
Oga Abuya. Miraji malizia Duke Oga Abuya. Mbona jina yenyewe fupi?
Alocheza na Azamu, Mashujaa alocheza na Yanga.
Ndio.
Mchezo wa Yanga walizidiwa sana na Simba kuliko na Azam.
Wajana
Amefunga mchezo wa dabi
Ndio, Akiwa anashambulia.
akiwa anashambulia. Amefunga akiwa na Dodoma akiwa anazuia. Amefunga na Mashujaa akiwa anashambulia. Man of the match kumchagua mchezaji anayefunga. Duke Abuya jana alistahili.
Ile injini.
Sijui unanielewa. Pressure akaanza kuingiwa vipi, anakumbuka matukio ya nyuma.
Sija akajitokeza ugenini.
Yanga alikuwa na uwezo kuikausha mechi kipindi cha kwanza tena mpaka dakika 22 kila mtu angeichukia.
Alifanya nini?
Max Nzengeli. Zingeli. Kamuulize Christian Ngushi.
Crispin Ngushi.
Muulize kafanywa nini? Alifinywa ndani.
Shambulia yumo. Na ukihitaji umjumuisho wakati timu inashambuliwa yumo. Yaani sio kipa tu kwamba anasubiri atoe kwa mikono.
Gamba bodi ya ligi ya matukio kama yale wayachunguze. Ni sawa, ni matukio ya mpira, ni matukio salama, lakini vile vile umeona
mchezaji akitoka nje akija kucheza hapa kaisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Stephane Aziz Ki alisha. Yaani goli kama lile aisha kufungaga Del Piero.
Alexander.
Goli alopiga Mudathiri haya.
Ndio.
Del Piero alishafunga goli kama lile.
Hapo Mudathiri kashakosa
Chuma inaanza moja kwa moja kwa Buffon. Usijisaulishe. Yanga kabakisha michezo hii Na kichwa cha habari anasema kila mtu ashinde mechi zake.
minne. Na hapo ndipo ambapo anamleta bingwa mapema.
Chagamba bingwa anatangazwa kabla michezo.
Taarifa kutoka FIFA World Cup huko Brazil ana sare, huko Qatar na ana sare. Ni wakubwa kwenda kusare tu kwenye yale malengo ambayo mlikuwa mnatarajia nyie mnaobeti, imeenda tofauti. Lakini sasa ya kwamba unayemwona hapo ni Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa. Hapo chini anakuonyesha kabisa ya kwamba huyo ni KingBet ambaye anakurudishia mara 150 ya dau lako ambao umeliweka iwapo kwenye mkeka wako timu zote zimetiki, alafu moja tu ndio imechana mkeka wao. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti kifalme. Usisahau Serenti Sauna wanazidi kukupa huduma bora kabisa ambazo hizi zinakuwezesha wewe kuimarisha kinga yako ya mwili kupambana na magonjwa ya nyemelezi ambao wanapatikana pale pale nyumbani jijini Dar es Salaam Tabata Kinyerezi. Kwenye huduma pendwa ambayo mimi naipenda zaidi ni sauna ambayo inakuondoa sumu pamoja na kukuondoa taka mwili. Bila kusahau stima ipo, lakini vile vile hii ni ya mwili mzima, achana ile inayofanyika usoni, lakini ipo massage pamoja na scrub. Hao ndo Serenti Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Nisisahau kuambia kwamba madereva wajanja pamoja na abiria wajanja wote wanatumia Twende Ride kama usafiri wao wa kufanya harakati zao zote za utafutaji mjini. Usisahau ya kwamba iwapo kama unahitaji kuwa mmoja kati ya jamii ya Twende Ride, download application ya Twende Ride inayopatikana App Store pamoja na Play Store. Jisajili na uwe mmoja kati ya wanafamilia wanaofaidi ofa kabambe kutoka Twende Ride. Hapa ni Pride Inn Mombasa, ndio hoteli ambayo tumefikia kwa wale ambao walikuwa wanaulizia kwamba hapo Mombasa mmefikia wapi. Tuko Pride Inn bwana, na hapa ni nje asubuhi mapema kabisa baada ya kupata taarifa za kutoka Young Africa na alichokifanya huko Lake Tanganyika huko. Taarifa za kupata Brazil alichokifanya huko, kashayamwaga tena huko. Miraji mara moja Che Guevara kwa hivyo.
Awe. Alhamdulillah shwari.
Upo?
Nipo mzee wangu.
Scott raha. Jana Scott.
Jana unaambiwa jana ilipofika mida fulani hivi kila nikitulia na kula goma la mwanangu Malio.
Wacha.
Mombasa.
Achana nayo. Kuna lingine?
Tayari sana.
Kuna lingine?
Lingine Chagamba, tunaendelea na jambo letu.
Ndio.
Wasione watu tupo nje ya mipaka wakajua lile zoezi ndio Hapana jamani, hapana.
limekata.
Message zinaingia kama kawaida.
Za M-Pesa zinaingia huku Safaricom.
Zinaingia kama kawaida. Ila kwa mtu yeyote ambaye ananitafuta kawaida hawezi kunipata kwa sasa. Inshallah nikirudi atanipata. Ila kama ananihitaji kwa sasa anipigie WhatsApp.
Akupigie WhatsApp.
WhatsApp, akinipigia WhatsApp call au WhatsApp video haina uchawi.
Niwakumbushe tu nambari ya mawasiliano, maelekezo pamoja na kupokea michango yote ya kuelekea kwa watoto yatima ni 0769434967. Najua unasema nimeitaja kwa haraka zaidi. Naomba niitaje taratibu kama bibi mwenye miaka 90. 0769 43 49 67. Jina ni Miraji Hamisi mara moja. Hiyo ni Vodacom na ni M-Pesa vile vile. Huenda kwa huku wanaibadilisha jina inaitwa Safaricom. Pride Inn kwa kuzuri.
Hatari sana mzee wangu.
Ni kuzuri.
Hatari sana.
Michazo Michazo hebu waonyeshe kidogo upande wa huku.
Chairman kafanya maunyama.
Usiende kulia. Peleka kidogo huko. Miraji, wakati Michazo anafanya yake, nataka tuzungumze kile ambacho unajua mimi kama kuna kocha namkubali kwenye yale ambayo huwa anayazungumza kabla ya mchezo ama baada ya mchezo.
Oyo. Ndio. Ndio.
Ni kocha Julio. Julio.
Unajua Chagamba, hamasa ya mechi kupitia maneno kwa upande wa makocha hata Ulaya ipo, lakini
Ndio. Ipo. Sasa Mourinho ndo anayo.
Lakini Julio anavuka mipaka. Ushanielewa, Julio anavuka mipaka. Yaani kuna heshima anakosa kwa baadhi ya wachezaji, kuna heshima umeona anakosa kwa baadhi ya klabu.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Kwa sababu unapomzungumzia Pacome, umeona
Kwamba mchezaji akitoka nje akija kucheza hapa kaisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Stephane Aziz Ki aliisha.
Katika sumbua kapiga wote.
Luis Jose Miquissone aliisha.
Kina Chama wakati Max Nzengeli wakati anaingia.
Wakina Chama wameisha. Kwa hiyo kuna heshima fulani anaikosea klabu, kuna heshima fulani anakosea kwa mchezaji, umeona, alafu kuna heshima fulani hata yeye anajikosea Hamasa ipo, hamasa ipo, maneno ya kejeli yapo, ushanielewa.
Ndio. kama kocha.
Ferguson alishaye kumwambia Arsene Wenger mashindano ya Champions League ule msimu ambao sisi tunaenda kuchukua taji.
Ndio.
Finali tunacheza na Chelsea.
2008.
Nakumbuka kwenye safari yetu tulicheza na Arsenal. Umeona kwenye hatua kama solobo finali au 16 bora tulicheza na Arsenal.
Ndio.
Ferguson alishaye kumwambiaga Arsene Wenger mchezo wa kwanza tulicheza Old Trafford, tunafunga goli moja, goli anafunga Johnny O'Shea.
Ndio.
Umeona? Mchezo wa pili unaenda kupigwa Highbury kabla haijaitwa Emirates. Akamwambia Arsene Wenger, mchezo huu ukitaka wewe mimi ukitaka kushinda labda wewe ukawe striker.
Yaani Arsene Wenger avae jezi namba 9 akae pale.
Ukitaka kunifunga hapo Highbury, wewe ukawe striker. Ferguson anaongea kwa kitu.
Ndio.
Kwa hiyo maneno ni yapo, lakini sasa Julio anapitiliza. Umeona, sio kitu kizuri.
Ni kweli.
Tunamheshimu Julio kwa sababu kacheza. Umeona, afu vile vile anafundisha. Maana yake kitu anachokifundisha kwanza anakijua.
Anakifahamu.
Sasa anavovuka mipaka unamkosea heshima mchezaji. Kesho na kesho kutwa utakuja kumfundisha tena. Umeona? Ndio
Au itakuwa ngumu kumpata sehemu ulipo kwa sababu ulishamzungumzia hivi.
ushanielewa, Sehemu unaingia ule mchezaji umemkosea heshima ndio unamtegemea, anakwambia jamani, kwa kocha huyu mimi naomba kuondoka.
Mimi kuna kauli yake moja ambayo ni kauli toka zamani, nakwambia wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili.
Sasa hiyo kukoseana heshima.
Au wametushinda kipi? Miraji, turudi kwenye mchezo wa jana. Mashujaa alikuwa anamkaribisha Young African na yako mengi ukiachana na kile ambacho alikisema Julio, kuna digital manager ama content manager wa Mashujaa Simoni.
Ndio.
Kuna chake ambacho alikifanya pia pale. Nacho pia ni moja kati ya kuongeza zile hamasa. Lakini kitu ambacho wananifurahisha mimi Mashujaa pamoja na maneno ya makocha wao, bado hata uwanjani kuna kitu pia anakuonyesha. Kuna kitu anaonyesha Miraji.
Ni kweli Chagamba,
Lakini jana mageti yamefunguliwa mapema.
Ni kweli Chagamba, lakini Chagamba ukiangalia mchezo Mashujaa aliocheza na Simba, Mashujaa aliocheza na Azamu, Mashujaa aliocheza na Yanga.
Ndio.
Mchezo wa Yanga walizidiwa sana.
Wajana na
Na Simba kuliko na Azam. Wajana walizidiwa sana. Yaani jana Yanga angetumia vizuri zile nafasi, Mashujaa alikuwa anakula chuma 7.
Maana yake ni kwamba Miraji, yaani unamwambia mtu kwamba Simba alivyoshinda 3, Azam alivyoenda pale akatoa sare, si ndio?
Ndio.
Yanga jana ameshinda 2, lakini jana ndo alizidiwa sana.
Amezidiwa sana. Simba tumeshinda goli 3, lakini angalia nafasi tulizozitengeneza.
Ndio.
Unaweza kukuta katika nafasi 4 tumetumia 3, si ndio? Yanga jana kashinda goli 2, lakini kwenye kushinda goli 2 Yanga amekosa takriban goli 9
kwenye nafasi.
Wale mashabiki wa Yanga kindakindaki, umeona mmoja hapo Godi Yanga ameenda kukumbushia swala la wachezaji kupoteza nafasi. Sijui unanielewa? Yaani ukimwona mpaka Godi Yanga amekumbushia, Unajua hilo jambo limemgusa kiundani na limepitiliza.
basi ujue hilo jambo limemgusa kiundani zaidi.
Yanga ametengeneza nafasi nyingi sana. Angalia nafasi alopata Pacome Nafasi alopata Allan Okello, nafasi alopata Prince Dube, Mudathir Yahya ingawa amefunga.
Mbili. Ndio.
Yanga Max Nzengeli, Dube anaenda kumnyanyua.
Max Nzengeli amepata nyingi.
Usijute, simama.
Tunatakiwa tutengeneze nyingine.
Inawezekana. Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Ndio maana ule mchezo ulivyofika kuanzia dakika 70 Yanga alikuwa na pressure kwa sababu ameenda kukumbuka yale matukio aliyoyafanya, umeona?
Goli lenyewe ni moja dhidi ya Dodoma.
Aliyofanya dhidi ya Dodoma. Anajua isije ikajirudia kwa sababu Dodoma kaenda kumaliza mchezo ndani ya dakika 5 Dakika 5 za mwisho.
zilizobakia. Mtibwa kaenda kuharibu dakika ya mwisho.
Sasa akaanza kuingiwa na pressure. Na ile pressure akaanza kuingiwa vipi? Anakumbuka matukio ya nyuma.
Yasije akajitokeza ugenini.
Yanga alikuwa na uwezo kuikausha mechi kipindi cha kwanza, tena mpaka dakika 22 kila mtu angeichukia mechi.
Watu wangeondoka.
Na yupo kwenye malengo yake kwa sababu Yanga anajua kabisa Umeona michezo iliyobaki, kila mchezo tunabidi tucheze, umeona tucheze kwa umakini kila mchezo, unajua tunabidi tucheze zaidi ya fainali.
Ndio.
Sasa umakini unapatikana wapi? Umakini unapatikana kwenye kutumia nafasi.
Ndio.
Umakini unapatikana kwenye kuzuia nafasi. Yaani mnaposhambuliwa mtengenezi tatizo. Mnaposhambulia mnatengeneza tatizo na hilo tatizo mnalolitengeneza lilete faida.
Sawa sawa.
Angalia jana Allan Okello alipokuwa anafanya utulivu, akivunja mstari wa kwanza, umeona akifinya, akitokea pembeni akiingia ndani.
Pasi akiipiga.
Unaona kabisa Allan Okello ni mchezaji ambaye Chagamba kaja kuongeza kitu kwenye dirisha dogo.
Sasa ubunifu.
Ushanielewa kwenye ligi ya NBC. Muona kabisa kafeli kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwenye ligi ya NBC Chagamba hahitaji kufeli, na vile vile anahitaji kuongeza thamani na anahitaji Chagamba kufanya kile kilichomleta Yanga, kwa sababu mchezaji yoyote umeona anaingia dirisha dogo anajua kabisa mimi nimesajiliwa kuwa tayari.
Anaingia dirisha dogo. Yaani natakiwa nizibe, nisisubiriwe.
Allan Okello kafeli kwenye Champions League, lakini kwenye ligi anatuonesha kama ipo tayari. Sijui unaelewa Chagamba. Mwangalie Pacome, ni mchezaji ambaye akitoka chini alikuwa na utulivu mzuri, lakini jana Pacome alikosa utulivu akiwepo ndani ya box.
Akishafika mwishoni.
Angalia pasi zake, umeona, angalia vile vile hata yeye umeona akihitaji kufunga.
Nyingi zimepotea.
Umeona matukio mengi alikuwa anafanya ni off target. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye Chagamba anahitaji utulivu zaidi ya utulivu, kwa sababu takriban mechi kama 3 au 4 Pacome sawa anafunga, lakini hana kile kiwango sisi tumekizoea.
Ambacho watu wamekizoea.
Ushanielewa Chagamba? Haya, njoo chini hapa. Njoo chini hapa Chagamba, Duke Abuya.
Oga Abuya.
Oga Abuya.
Huyo unatakiwa umuite Duke Oga Abuya kwa sababu jina lenyewe kwanza fupi.
Chagamba. Chagamba.
Kwani ulikate?
Chagamba. Ukiondoa man of the match kumchagua mchezaji anayefunga, Duke Abuya jana alistahili.
Ile injini.
Sijui unanielewa?
Ile injini.
Ile Chagamba sisi tunaangalia sana mchezaji ambaye anayefunga.
Aliyefunga mwenye tukio lilosababisha ubao ubadilike.
Ushanielewa? Kuliko yule mchezaji ambaye analeta balance kwenye sehemu mbili. Analeta balance kwenye kuzuia, analeta balance kwenye kushambulia. Ni Duke.
Oga Abuya. Miraji malizia Duke Oga Abuya. Mbona jina yenyewe fupi tu?
Mtu chuma.
Wewe sema Duke Oga Abuya. Mbona jina fupi?
Chagamba, mbona hapo umening'ang'ania sana?
Kwani ulikate? Yaani kwani ulikate?
Anaitwa nani?
Duke Oga Abuya.
Duke Oga Abuya.
Oga Abuya.
Mtu chuma, mtu kazi sana Chagamba.
Umeona jina hilo? Ndio.
Chagamba, angalia goli la kwanza. Goli la kwanza imenikumbusha mechi moja Italy alicheza na Norway.
Italy na Norway. Hiyo ilikuwa FIFA World Cup au?
Mashindano ya Euro.
Ah, okay, ndio.
Mashindano ya Euro miaka ya nyuma, wewe bado dogo janja.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Sawa.
Chagamba, yani goli kama lile aisha kufungaga Del Piero.
Alexander.
Goli alopiga Mudathiri haya. Del Piero alishafunga goli kama lile.
Ndio. Hapo Mudathiri kashaanza kosa za maana.
Chuma inaanza moja kwa moja kwa Buffon.
Ikapigwa juu, ikakutana na Dube.
Sijui unanielewa? Chuma inaenda kwa Totti. Totti anaweka ndani, Del Piero anaweka.
Pasi mbili.
Pasi mbili tu. Sasa lile goli nilipoliangalia
Unaiona Italy hapa hii.
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja au nakurudisha Chagamba kwenye kumbukumbu ya nyuma kidogo.
Sawa.
Chagamba, tunaenda kucheza dabi, Mudathiri haya anakosekana kwenye ule mchezo.
Ndio. Ukasema lazima kuna faida mtaipata.
Nikamwambia Chagamba, kuna faida lazima tutaipata. Mudathiri Yahya ndo mchezaji ambaye anakufunga kwenye mazingira yote. Ndio maana nikamwambia Chagamba sisi kuna faida ambayo tunaweza tukaipata.
Yoyote.
Chagamba, ukiangalia ule mpira ulivyokuwa unakuja, umeona mabeki wa Mashujaa wote Chagamba walikuwa wanajua kabisa Mudathiri Yahya, umeona atafanya utulivu kwa wasubiri wenzake.
Hii ngoma itatulizwa kwanza, atafute kuangalia wenzake wako wapi, akatoe pasi.
Atafanya utulivu kwa wasubiri wenzake.
Atafute wenzake wako wapi.
Aiza apige pasi ya ndani, aiza asogee mwenyewe.
Ama pembeni ili
Unaweza ukapiga pasi ya ndani au ukafanya utulivu ukasogea mwenyewe, ukasogea, ukasogea, ukafunga. Sio, unaelewa?
akafanyia kitu ambacho hajatarajia.
Lakini Mudathiri Yahya ngoma ilivyokuja tu Chagamba aligeuka kama Del Piero.
Kama ilivyo. Aligeuka nayo kama ilivyo.
Kama Del Piero ndani anafunga nje ya 18 Mudathiri Yahya.
Ile. Golikipa unaangalia hivi.
Yani Chagamba ukiyataja magoli bora umeona ya wiki hii, tukisubiri timu zote zicheze, kama hatujapata goli bora la kulizidi la Mudathiri Yahya la wiki hii, la Mudathiri Yahya litakuwa namba 1.
Hili limetangulia. Lakini Miraji, kabla hatujazungumzia Mudathiri Yahya, tuizungumzie pasi ya kwanza Buffon mwenyewe Djigui Diarra ilivyonyanyuliwa na ikaenda kumkuta mtu katikati ya watu.
Ndio. Ndio. Chagamba kitu alichokifanya Diarra ni mwendelezo wa maisha yake kwenye mchezo wa mpira.
Afu sio mara moja hii.
Umeona ndio faida kubwa sana wanaopata Yanga kwa Diarra. Ni mchezaji ambaye anafanya utulivu timu inapohitaji matokeo ya haraka.
Sawa sawa.
Aidha kutokea kati, kutokea nyuma, aidha kutokea mbele zaidi.
Ama atoke moja kwa moja akalishe mbele.
Umeona? Anakupa yote. Umeona nyuma anakupa, timu ikitaka kutokea nyuma, timu kama mahitaji kucheza kati, anaweza akapiga moja kwa moja na mpira ukafika kwenye sehemu ya utulivu, aidha ivunje mistari miwili.
Ndio.
Ndo kama jana Anafanya utulivu huo.
Ndio.
Na iko kitu sisi tulikuwa tunakikaribia kwa Pinpin Camara, ila majeraha yakamdondosha. Lakini Diarra ni kitu ambacho anachokifanya Chagamba ni cha marudio.
Kuna jambo mimi nataka niliseme hapa kwenye aina ya makipa.
Ndio.
Diarra ni moja kati ya kipa ambaye anashiriki kwenye timu ikiwa inashambulia. Yaani ukitaka umjumuishe wakati timu inaanza kushambulia, yumo. Na ukihitaji umjumuishe wakati timu inashambuliwa, yumo. Yaani sio kipa tu kwamba anasubiri atoe kwa mikono.
Ndio.
Anashiriki wakati timu inatakiwa kuanza kutengeneza build up, anasema shambulizi.
Ndio.
Lakini vile vile anashiriki wakati timu inafanya transition, wakati inashambuliwa vile vile anashiriki. Yaani kwa hapa Tanzania kuna makipa, ila kuna mchezaji Djigui Diarra ambaye ni zaidi ya kipa na mchezaji.
Ndio.
Miraji, tuhame kwanza, twende kwenye baadhi ya matukio ambayo jana amenifanya. Umeona Max? Max kuna kitu alikifanya jana.
Max Nzengeli inabidi Chagamba bodi ya ligi ya matukio kama yale wayachunguze. Ni sawa, ni matukio ya mpira, ni matukio salama, lakini vile vile inabidi Chagamba bodi ya ligi ya matukio kama yale wayachunguze. Ni sawa, ni matukio ya mpira, ni matukio salama, lakini vile vile inabidi wayachunguze kwa sababu hatujajua mpaka sasa hivi hali ya Ngushi inaendeleaje, kwa sababu Max Nzengeli unaweza ukaona kafanya kitu cha kawaida, lakini Chagamba kama sio mtu wa mpira ufanye kile kitendo.
Kwa nini? Crispin Ngushi.
Ushanielewa, ufanye kile kitendo. Na kitu ambacho Chagamba alichokifanya Max ni spidi ya mchezo, kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja. Ukiangalia goli la kwanza wanaopata Yanga, si ndio Chagamba?
Ndio. Ndio.
Angalia, mona Mashujaa, mona walikuwa wangapi nyuma, walikuwa wangapi kati, walikuwa wangapi mbele. Mashujaa kilichowadondosha jana, waliingia na mfumo mzuri, lakini kilichowadondosha jana ni quality ya Yanga.
Mzuri.
Tupishane. Wameogopa tukikaa nyuma tukizuia sana na tukipata mpira, umeona tukiwa tunacheza pasi fupi fupi, tukiwavizia Yanga kwenye kukimbia, yani maana yake counter attack, tunaweza tusifanikiwe kwa sababu uwanja hautoruhusu.
Ndio.
Na vile vile tunaweza tusifanikiwe. Je, wachezaji kama hao tunao? Umeona?
Tukiondoka wote inakuwaje?
Tunao wakina Ngushi, lakini wakina Ngushi tunacheza na nani? Tunacheza na watu ambao umeona wanamjua Ngushi zaidi ya kumjua Ngushi.
Na walimchukua kwenye ubora wake, wanamfahamu kila kitu.
Kwa hiyo tufanyaje? Tusishambulie kwa idadi ndogo, tushambulie kwa idadi ya watu wengi.
Tuondokeni wote.
Sasa ndio kitu ambacho jana kilichowakosti Mashujaa. Mashujaa kitu kilichowakosti, walihitaji kupishana na Yanga, lakini quality ya kupishana na Yanga walikosa, na vile vile walikosa makini, kwa sababu Jafari Kibaya kuna tukio moja lilifanya. Umeona? Alimchukua kama ulimuona alimchukua mtu chuma pale. Ibrahim Baka.
Mudathiri.
Alimchukua moja hivi Ibrahim Bacca ndani hivi. Akashindwa kufanya utulivu.
Yeye tu.
Maana yake angepiga on target Chagamba, sasa hivi tunaongea vitu vingine. Ushanielewa? Ehe, sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, kuna baadhi ya matukio yalihitaji kwao yalete faida. Umeona? Na angeleta faida labda ungepata balance ya mchezo kwa staili ambayo wao wanahitaji kuicheza.
Ndio.
Lakini yale matukio kutokana walikuwa wanashindwa kuyatumia, Chagamba hakuleta balance ya mchezo kwao.
Kwa mafanikio
Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa nacho kilichowaponza. Ndio maana Yanga walikuwa wanao uwezo kupiga hata mipira mirefu, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kuna baadhi ya maeneo Mashujaa wapo. Mojawapo eneo Mashujaa walikuwa wapo, ule mpira walienda kucheza Prince Dube juu, anaudondosha kwa Mudathiri haya. Ushanelewa? Kwa sababu walikuwa wanagawanyika. Umeona, kipande kimoja kinakuwepo kwenye mstari wa kwanza, kipande cha pili kinakuwepo mstari wa kati,
Cha mwisho kinakuwa kiko juu.
Kipo juu kwenye kushambulia. Sasa kwenye huu mstari wa kati, angalia ule mpira alienda kupiga Prince Dube. Ukiondoa mstari wa kati, kati kati, mstari wa kati na mstari wa nyuma hapa kati, maana yake kulikuwa hakuna wingi wa watu. Ndio maana ule mpira ulivyokuwa unadondoka kwa Mudathiri haya, si ndio? Wale mabeki wa Mashujaa wengi walikuwa wanaangalia nini kinaenda kutokea, kwa sababu hawakuwepo katika yale maeneo hatarishi Yanga wangeweza kuanzia kwenye kushambulia.
watazamaji
Wangekuwepo kwenye yale maeneo, Mudathiri haya angefanya kitu kingine zaidi ya kile.
Kuna mtu mpaka sasa hivi anajiuliza, kwani Miraji huyo mbona kama umemruka Max alifanya nini?
Max Nzengeli. Nzengeli. Kamuulize Christian Ngushi.
Crispin Ngushi.
Muulize kafanywa nini? Alifinywa ndani hapa. Afu mguu kama ukageuka hivi, msuli ukajivuta hivi.
Kama Ukajivuta, ukakataa, Zetu nje.
Akaomba sabu. Akaomba sabu. Kile kitendo sio kitu kizuri Chagamba. Ile Chagamba inaitwa vita salama.
Vita salama. Kuna vita salama.
Kuna vita salama.
Ndio ile.
Ndio ile. Yaani vita ambayo yenye kibali. Chagamba umepewa kibali cha kufanya tukio lolote. Umeona kwenye ule mchezo. Ndio alichopewa Max Nzengeli.
Lakini kuna kipindi Miraji, Yanga roho ilikuwa juu.
Lazima iwe juu.
Ile moja bila mpaka
Lazima iwe juu Chagamba. Lakini Chagamba, kuna mchezaji mmoja ana rekodi kubwa sana msimu huu.
Nani huyo?
Anatokea Yanga.
Nani?
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Captain.
Ndio beki pekee. Anafunga akiwa anazuia, alafu ndani ya boksi. Anafunga akiwa anashambulia ndani ya boksi. Hiyo ni rekodi.
Ngoja. Hebu rudia tena kama kuna jambo sijalielewa.
Ndio beki pekee Bakari Nondo Mwamnyeto anafunga akiwa anazuia ndani ya boksi.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Anafunga akiwa anashambulia ndani ya boksi.
Ah, nimekuelewa. Anafunga akiwa kwenye boksi lake.
Anazuia.
Akiwa anazuia. Anafunga akiwa kwenye boksi lako.
Akiwa anashambulia,
Akiwa anashambulia.
Amefunga mchezo wa dabi.
Ndio Akiwa anashambulia.
Akiwa anashambulia. Amefunga akiwa na Dodoma akiwa anazuia. Amefunga na Mashujaa akiwa anashambulia. Bakari Nondo Mwamnyeto, rekodi hiyo Chagamba.
Hiyo kweli rekodi.
Nikikukumbusha kesho na kesho kutwa usikatae.
Sawa.
Msimu huu Yanga wanajivunia na hiyo rekodi.
Lakini kuna jambo ambalo mimi kuna kitu ambacho mimi nikiona kwa Bakari Nondo. Hivi unajua Miraji, kuna kipindi sisi tulikuwa tunamsema hapa nyuma watu wakawa hatuelewi kwamba ni mchezaji ambaye ni beki wakati, lakini usishangae kumuona kwenye boksi la mpinzani wakati sio mpira wa kutenga wala sio kona.
Chagamba, ile matukio ni yapo, lakini unayafanya wakati gani? Maanake nazungumza unayafanya kwa mwendelezo au unayafanya kwa bahati mbaya, yani maanake sio mwendelezo.
Ndio.
Sasa ukichukua matukio ya Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio Chagamba, kwa msimu huu yani anayafanya, unaweza ukatafsiri kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ila kuna kipindi tunaongea kishabiki, kuna kipindi tunaongea kwa utani, kuna kipindi Chagamba tunaongea kishabiki tukiwa kwenye tempa ya hasira.
Okay.
Ndio maana ile mechi ilofanyika pale JKT, Yanga anacheza na JKT, si ndio? Yule beki wa JKT kipindi anajifunga, mashabiki wa Yanga walileta ushamba. Umeona? Baada ya kukumbushwa na Mudathiri haya kama mmeleta ushamba na mnamtoa kwenye mchezo Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni, ndo akaja kushusha ile hasira, ndo akarudi muona kwenye uhalisia, kumbe ile ni bahati mbaya. Ni matukio msimu Bakari Nondo Mwamnyeto anayafanya kwa bahati mbaya. Ila kama angekuwa anayafanya kwa mfululizo, mimi mwenyewe nisingeungana naye mkono.
Ndio.
Kuna kipindi tunasimama kishabiki. Sijui unanielewa? Kuna kipindi Chagamba tunasimama kiutani. Alafu kuna kipindi sasa tunaongea kwenye uhalisia. Na uhalisia unatakiwa uanze kwao. Unajua ule utani ulizidi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya mashabiki wa Yanga kumkataa kabla Mudathiri haya kuwakumbusha.
Ndio.
Umeona, wao ndio waliuchochea moto wenyewe. Kwa sababu sisi tulianza, sisi tumesimama kama kwa utani. Umeona?
Wao wakaja wakalitia moto.
Wao wakaenda kuongeza ushabiki zaidi, maana yake upande zote mbili. Wao wakanamtania Nondo na sisi tunamtania Nondo. Pressure ikawa kwa mchezaji. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa walaumiwe kuliko sisi.
Kwenye jambo ambalo mimi nimelifuatilia kwa muda mrefu.
Ndio.
Naamini ili naliamini kwa 100%.
Ndio.
Mchezaji kama Max Nzengeli Afrika wazaliwi sana.
Sana. Wapo wengi, lakini kumpata mchezaji mwenye staili kama Max ndo hawapo wengi.
Yaani nazungumzia maisha ya nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Halafu nimekuja kupata historia ya Duke Oga Abuya. Kumbe ni Max yule yule.
Duke ni mtulivu.
Ni yule yule Max.
Mtulivu, kwa sababu tumekutana na kapteni wake kabisa.
Meneja wake.
Ni meneja wake, ni kapteni wake kwa sababu wamecheza pamoja.
Ndio.
Ila mwamba umri kidogo ulikuwa umeenda na mazingira ya kazi.
Mapema.
Alafu vile vile anamsimamia. Umeona? Kwa hiyo akatupa uhalisia wa Duke. Ndio maana tukaona, ndio maana huyu mtu chuma, ndio maana kazi zinakwenda. Na mimi Chagamba nishamshuhudia Duke. Yanga alitoa mapumziko siku 3. Lakini Duke akaona kabisa hapa naweza nikapelekwa kitambaa cheupe.
Ndio.
Akarudi zake nyumbani. Akatulia, alivyotulia moja kwa moja ndo akaenda kuibukia Muungano. Unajua Yanga kabla hajaenda Muungano alitoa mapumziko kama wachezaji kama sio siku 3 siku 2. Duke alikuja Kenya ile. Umeona? Alafu baadaye alivyotoka Kenya moja kwa moja aliunganisha Zanzibar. Ni mchezaji ambaye ana utulivu Ana utulivu nje na ndani, ndio kitu ambacho anacho Max Nzengeli.
sana nje na ndani.
Ni wachezaji ambao unawatafuta ni wachache, wenye tabia mzuri nje na wenye tabia mzuri ndani.
hapa yani Unaimbwa,
sijui unanielewa? Wanajali muda na wanajali kazi na wanajua miko ya kazi. Yaani unajali muda, unajali kazi na kazi yangu, yani miko yake ni ipi? Ni wachezaji wachache sana. Ushanielewa? Ni wachache sana, ndio Duke vile vile.
Alisema kocha Julio kwamba si Yanga mara mwisho alienda akampiga tano Mashujaa. Akamwambia kwamba mimi siwezi, kunachoweza kukirithi ni madeni, sio kufungwa.
Yule jeuli ana hamasa ya mpira lakini anapitiliza sana. Anapitiliza. Kuna baadhi ya wachezaji wanawakosea heshima. Umeona?
Baada ya mchezo.
Umeona? Alafu vile vile mimi sipendagi sana Chagamba. Yaani hautaki kutofautisha kwenye level.
Daraja.
Iko kitu mimi.
Madaraja yamewekwa toka kwenye dini kuna madaraja.
Hiyo Chagamba sio kweli. Umeona? Hizo pepo za Mwenyezi Mungu zina madaraja. Mwenyezi Mungu pepo zake kaweka kwenye madaraja. Hata moto, hata motoni kuna madaraja ya moto. Hata motoni Chagamba.
Charaza akisikia moto.
Madaraja ya moto. Sasa itakuwaje kwenye mchezo wa mpira? Kwa hiyo lazima kidogo respect iwepo Chagamba. Na kitu kingine Chagamba.
Ndio.
Usijisaulishe. Yanga kabakisha michezo hii Na kichwa cha habari anasema kila mtu ashinde mechi zake.
minne. Na hapo ndipo ambapo anamleta bingwa mapema.
Chagamba, bingwa anatangazwa kabla michezo hii kuisha.
miwili Maana yake ile ya kucheza saa 10 10 ile kabla haijafika.
Yanga akatoa tangazo. Kabakisha michezo minne.
Kila mmoja
ashinde mechi zake.
Tusichezeane mechi.
Lakini cha kuongezea, bingwa anatangaza kabla ligi kuisha. Bado michezo hii Usisaulishe.
miwili. Maana yake ni kwamba tayari kwa 100% tushajua bingwa ni nani. Yaani watu wengine wasitaki kutafuta pressure.
Na usijisaulishe Chagamba kitu kingine nilikwambia chama langu unga unga mwana.
Mmetoa sare, mmetoa sare.
Umeamini eh?
Yaani kila mchezaji anacheza kama
Umeamini? Yaani Chagamba tumeenda kukutana na timu ambayo inacheza kitimu zaidi. Umeona?
Nyie, kila mmoja kivyake.
Umemwona yule mwanamume Ayubu pale shimoni?
Ndio.
Umemwona? Chagamba kila siku tunaambia kina Ladack Chasambi, Amrabat anakaa benchi. Amrabat Na uzoefu wake wote.
anakaa benchi. Mpira sio umri.
Na uzoefu wake wote Ayubu anaenda kuchukua namba pale.
Dhidi ya Brazil.
Tunavyoambia madogo sisi hatuwakanyagii. Mifano ipo na wenyewe wanaangalia World Cup. Yule ana miaka 18.
Amezima chini pale.
Amezima chini Amrabat kashika jezi yake hivi anamwangalia mdogo, anamwangalia bwa mdogo na Amrabat ana uzoefu wa mashindano yote lakini bwa mdogo anachukua namba yake.
duniani,
Chagamba sisi tukiongea wanaona kama sisi tunaatilia upupu. Chuma ile pale. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, chama langu unga unga mwana.
Na ile mimi naona kama robo ya mwendi.
Mimi nimeongea toka mwanzo, mimi the Brazilian ujue Chagamba.
16 mwendi wala mfiki kokote.
Lakini angalia Morocco wanavyocheza kitimu, sisi Chagamba tunacheza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio kaamue mechi. Pira alieleweki anaocheza Brazil. Chagamba jana Morocco tunaweza kusemaje Chagamba hakuwa tu na bahati ya kutuhukumu tu, lakini Chagamba angalia wanavyozuia, angalia pati kati kwenye eneo la kiungo, angalia mbele kwenye eneo la ushambuliaji.
yeye tu hakuwa Hatari.
Afu mwangalie Ashraf Hakimi anavyovuka mistari yake ile.
Kama winga. Yaani kama ni winga ile.
Chagamba basi tu mimi nakwambia Chagamba, mimi the Brazil ujue Chagamba, lakini chama langu nikiliangalia kwa style ile Chagamba, kwa style ile.
Mimi bora mbali.
Ile. Yaani Chagamba tushukuru Mungu tumekutana na mtu ana ukatili. Ile ukutane na Ufaransa ucheze vile. Vile.
Vile.
Ukutane na Ureno ucheze vile. Tupo hapa. Tutalia kama ile ya nyumbani Hey.
ile. Kama Brazil inazidi kushuka.
Tutalia kama ile ya nyumbani.
Kama inazidi kushuka. Kazi wameisha.
Mabishio wengi.
Watu wafanye hivi.
Mabisho wengi Chagamba, mabisho wengi afu hata makocha wenyewe tunawachukua. Yaani sio wale makocha ambao yetu Chagamba ya pila.
ameng'ang'ania mchezaji mmoja dakika 90. Wachezaji watatu wako nje wameng'ang'ania striker yule yule.
Wana kumchukua mchezaji kwa sababu eti anapendwa na mashabiki, mpira upo hivyo. Sasa Amrabat angecheza pale. Eti kwa sababu anapenda na mashabiki, mimi nitaenda kupunguza pressure.
Neymar.
Na mchezaji yeye kaenda kule hata hajulikani lini atacheza. Wanazingua nao.
Bana, shukrani sana kufuatilia. Nyuma ya kamera anapatikana Ramadhani Micharazo. Yuko anacheka tu akisikia mambo ya moto, anacheka.